Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya hii vita ya TID pamoja na Abby Chams kuwa nzito kweli kweli, kujibishana kwa hapa na pale. Hii ni baada ya TID kuwa amefanya interview pale SNS na kudai kwamba kuna wasanii wengine kiukweli ni wanahuzunisha. Toto mkubwa kabisa binti anadai kuwa hajui kupika ugali na anaona kwake hiyo ni sifa. Baada ya TID kuwa amesema hivyo, Abby Chams akaja akamjibu kwa kusema kuwa wewe ni mwenyewe nilitumiwa hiyo taarifa na mtu akaniambia kuwa kuna mbabu mwenye kipara anakuzungumzia. So Abby Chams anadai kwamba huyu jamaa TID ni zaidi, ana umri zaidi ya babake, ni mbabu ambaye amezeeka kweli kweli. Anasema kwamba yeye anaona kuwa watoto ili kuwa na maadili ni lazima wajue kupika ugali, kitu ambacho Abby Chams anasema sio kweli, na akasema kuwa yeye hamjui TID, hamjui kabisa, bali ameona tu ni mbabu mwenye kipara anamzungumzia. Sasa baada ya Abby Chams kuwa amesema hivyo, TID akafanya hapa interview na kudai kwamba
Mtu anajifanya kama hivyo, oh, I don't know how to cook ugali. Mimi inaniumiza, inanichanganya sana. Huyu ataweza kufua chupi yake kweli?
unaona bwana kwamba kama Abby Chams hajui kupika ugali inamuumiza TID. Anasema je, huyo ataweza kupika, ataweza kufua chupi yake kweli? Unaona bwana, ataweza kufua chupi yake kweli? Kwa hiyo TID ameenda mbali zaidi, pia amezungumza kuhusiana na Abby Chams kutomjua,
Pants.
Kama mwiko wa ugali huwezi kushika.
Tumjui TID.
ambapo amesema pia kwamba
Na wewe, Wakenya wananiheshimu. Chupi unajua kufua? And then it was more of a joke like hapiki ugali, hajui kupika ugali. Lakini at the end of the day she end up embarrassing me, amenitukana, amenidhalilisha. Kitu kibaya zaidi amenisema hanijui. Mimi sitaki kujulikana na yeye. Mimi the past three presidents knows me. Marais wote wananijua mimi wa
sasa baada ya kuwa amesema hivyo, hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo hapa anasema kwamba wewe mbabu mwenye kipara bado husikii tu, Abby Chams leo kaua mbavu zangu aisee. Kwa sasa anasema kwamba TID mbona kawaza mbali, atakuja kutuambia kwamba hakanyoi sehemu zake za siri. Yakaja akasema huyo hana busara kabisa, kwa sababu kwamba huyo mbabu mwenye kipara hakomi tu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba TID hanaga jambo dogo, bora huyo mtoto angenyamazia tu, au labda mama yake wa kufikia Mange Kimambi aingilie hii kesi, lakini peke yake anasema huyu mtoto huu moto hatauweza. Kwa sababu kwamba tatizo binti akiongea moja tu, mzee Kigogo anarudisha makombola. Kwa sababu kwamba TID ndo nani jamani? Kwa sababu kwamba TID ana maneno. Kwa sababu kwamba dogo kayatimba hapa hachomoki. Kwa sababu kwamba do you know to wash your underwear? Kwa sababu kwamba babu mwenye kipara tulia. Kwa sababu kwamba mimi nasimama na babu mwenye kipara. Kwa sababu kwamba huyu sasa hivi anafunga kamba mtaa, kwamba anafunga kamba mtaani. Naona kama dishi linayumba. Yakaja akasema pia kwamba amezalilishwa kwa kipi, aache ujinga, atumie busara, asishindane na vitoto. Yakaja akasema pia kwamba Abby Chams njoo huku tufundishe namna ya kufua, ufundishwe namna ya kufua chupi. Yakaja akasema pia kwamba mshukuru sana Mama Samia. Okay. Yakaja akasema pia kwamba huyu naye sio TID ni PID tu. Anasema chupi inavaliwa mara kwamba chupi inavaliwa mara imo tu. Anasema halafu natupa para kama ugali wa mtama, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba kuna watu wala sio wa kujibishana nao. Anasema kwamba hata kuwachokoza. Kwa sababu kwamba Kigogo maneno matano bila kusindikizwa na mayai ya kienyeji ni marufuku kabisa. Yakaja akasema kwamba apeleke ujinga wake huko mtu mzima hovyo, anatafuta kiki tu, maana kashafulia huyo. Yakaja akasema pia kwamba toka nje ya nchi za kwamba toka nije nchi za wengi sijawahi kufua nguo, sijawahi kufua nguo yangu yoyote ile.
Anasema kwa mkono wangu hata chupi kunuka ni maumbile ya mtu tu. Jamani. Akaja akasema pia kwamba si alisema hataki kuharibu funga zake, imekuwaje tena jamani? Mwingine akaja akasema na huyo Abby Chams anataka kujitwisha jenereta lenye shoti. TID ana maneno makali sana. Huyo akaja akasema pia kwamba tatizo ni mtu mzima angekaa tu kimya. Kwa sababu kwamba mtu mzima ana tawazia panga au ananawia uji. Anasema kwamba hata mimi atakuwa kwamba hata na mimi utakuwa mwanga baadaye. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema bora angekausha zake tu, kushindana na TID inataka moyo. Labda Mange Kimambi au nunue huu ugomvi, si mama yake. Naona bwana. Kwa hiyo hapa watu wanasema kuwa Mange Kimambi labda ndo aununue ugomvi ataweza, lakini la sivyo Abby Chams kazi anayo. Kwa sababu kwamba huyu naye mtu mzima hovyo haoni kama anajizalilisha mwenyewe na anamzalilisha pia mwenzie. Yakaja akasema si ameyataka, kwa sababu kwamba TID mwanzo alifanya kama utani. Yakaja akasema tajiri anatumia washing machine kuosha chupi mzee. So hapa anasema kwamba Abby Chams ni don tajiri anatumia washing machine kuosha chupi zake. Kwa sababu kwamba alizingua alivyosema hamjui top in da TID. Anasema kwamba hapo tu. Huyu akaja akasema kwamba sana, yani alijichanganya mno. Kwa sababu kwamba vichupi vinanuka awe. Anasema weka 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 huu mtu. Yakaja akasema anyway he is saying the truth. Yakaja akasema mimi nampenda huyu kaka anavyoongeaga, kwa sababu kwamba kwanza chupi zenyewe anavaa. Huyu akaja akasema mimi namkubali kweli kweli top in da. Kwa sababu kwamba comment ambayo naitafuta naomba uiandike mwenyewe. Okay. Huyu akaja akasema Abby Chams kajichanganya sana hapa. Yakaja akasema but TID kama amepaniki hakujua kwamba hakujui bwana tulia.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.